Tunapaswa kujiongeza kama wasanii.
Mm.
Unaona, nikaamua tu kuacha, nilipumzika kuimba.
Mm.
Baada ya kutoa ile nyimbo ya pesa, kuna hasira zangu mwenyewe binafsi nini na familia, si unajua.
Mm.
Lakini ya Peche imekuja idea. Kuna mtoto mmoja, kulikuwa na mtoto fulani hivi anakaa mitaa ya ghetto pale Tabata, Tabata nanili Usegerea pale.
Mm.
Nilikuwa napita njiani. Malaika tu, sijui alikuwa akatumwa na Mungu wala ni si unajua malaika tu akali kaka Kiokote.
Mm.
Nikamwangalia, naomba 100. Sasa nikajiuliza, mbona mimi hata 50 sina?
Mm.
Game imeniangukia pua. Sasa nilimpatia maneno ya ustaarabu kama mtoto, nilimridhisha kwa maneno.
Mm.
Na kweli alikubali yale maneno, na pia mimi nikamshukuru Mungu. Na ndio nikapata hiyo idea ya Peche Alolo.
Alolo.
Apeche Alolo, sina kitu
Yaani sina kitu, mwana bado maisha ya kuungaunga.
ya kuungaunga.
Ni uhalisia wa maisha yako ama ni ngoma tu umeamua kutoa kwa ajili ya wanao wa Tandale?
Yaani hilo swali naweza kusema kwamba yani ilikuwa uasilia maisha, yani maisha yangu yalikuwa hivyo, yani yalikuwa hivyo.
Mm. Mm.
Yani tuseme hii ni story ambayo ya maisha yangu.
Mm.
Yani nilikuwa mtu wa kuungaunga, unajua masela inaungaunga mara kule nini kule na kule, maisha yanaenda.
Mm. Naenda.
Kwa hiyo ndo nikachanganya yale majukumu yote, nikasema acha nikae chini. Baada ya kupata ile idea kwa yule mtoto wa Peche Alolo sina hela, ndo nikaandika kitu kinaitwa Peche Alolo.
Mm. Mm. Okay, mimi nimepata bahati kusikiliza nyimbo zako nyingi ambazo zimetoka na ambazo hazijatoka. Unaonekana una uwezo mkubwa sana wa kubadilika, kubadilika badilika. Kuna ngoma ya singeli umeimba, lakini kuna ngoma ambazo unabadilika sauti. Kuna wakati unakuja kama Juma Nature, kuna wakati unakuja kama Mr Blue. Ingawa umetuambia kwamba hao watu umewasikiliza sana na ni ma role model wako ambao umewafuatilia. Huoni hii inakuletea ukakasi kwenye shabiki yako kutambua identity ya mziki wako?
Amna blaza, unajua game sasa hivi kila mtu ana akili yake ya game.
Mm. Mm.
Yule atapiga singeli, yule atapiga chakacha, yule atapiga bolingo.
Mm. Mm.
Lakini je, katika hii sana tutafute neno moja, mtasema zote ni bongo flavor.
Mm. Bongo Flava, yes.
Lakini mimi nataka kuja na idea yangu, bongo lingo style.
Mm.
Umenisoma. Ni mtu fulani ambaye asomeki.
Mm.
Kwa hiyo hata mtu akitaka kolabo kwangu ajue kwamba huyu Kiokote mimi namchukua kwenye kolabo, kwenye singeli yupo, kwenye hip hop yupo, kwenye R&B yupo, kwenye mchaka, yani kila aina, niko kila idara, yani kama ukimwi.
Mm.
Yeah.
Okay, uko kama ukimwi.
Yeah, kama virus.